Tunamshukuru Mungu kwa wakati mwingine ambao tunaweza kushirikiana neno la Mungu. Kama kawaida ambavyo tunafahamu kwamba ni kwa neema peke yake. Tunapokuja katika swala la ndoa, hakuna aweza kuliepuka. Kama haumo katika hili, ama unakuwa ndani ya hili au unajiandaa kuwa ndani yake. Na unapokuja katika kuchagua mwenzi wa maisha, ninatumia siku 6 kushughulika nalo tu. Kila binti lazima ajue kwamba unapochagua mume unachagua mtu atakayekuwa kiongozi wa familia yako. Na kama wewe ni mwanamume unachagua mke, unachagua daktari wa familia yako au mpishi ambaye ni mtaalamu wa lishe. Mwanamke ni kila kitu. Hivyo usifanye haraka. Wakati uliopita tuliona jinsi kwa nini wengine wenzi wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi. Tunaendelea katika sehemu ya pili. Kuna mambo ya machache ni muhimu kuyafahamu. Drigas alisema anatupatia ishara au dalili za msingi kabisa na mifano ya akili ya kihisia ambayo mtu anaweza kuonesha. Uwezo wa kutambua kile ambacho wengine wanakisikia. Huyu anapoweza kutambua hivyo ni kwa maana ana akili ya kihisia. Utambuzi wa uwezo wa mtu na mipaka yake. Unapaswa kujua udhaifu wako na unaweza kujua unaweza kwenda mbali kiasi gani. Jitathmini na uelewe hisia zako. Ujasiri binafsi na kujikubali. Uwezo wa kuachilia makosa na uwezo wa kukubali na kukumbatia badiliko. Na hivyo hasa juu ya uwezo wa kuwa na hisia ya kuhisi juu ya watu wengine, kuonyesha kujali watu wengine, kukubali uwajibikaji katika makosa, uwezo wa kudhibiti hisia katika mazingira magumu. Hivyo mtu anaweza kufanya haya, ni ishara kwamba ana akili ya kihisia. Angalia hizo. Na kama unaona moja au mbili huwezi kuzishughulikia au kuwa nawe katika namna nzuri, inabidi upate mtu akufundishe. Watu walio na furaha katika ndoa sio matajiri au walio bora kiakili kuliko wengine. Haihusishi hayo. Inapaswa ufungue kichwa chako kufungua. Moja ya siri za mafanikio ni kujua namna ya kushughulikia mawazo ya kihisia, mawazo hasi kuhusiana kila mmoja na mwingine. Ndio, tuna mawazo ya hasi yaliyo hasi. Namna unavyomtazama mtu inaweza kuchangia namna unavyoweza kumfasiri mtu. Tuna mawazo yaliyo hasi. Unaweza ukafikiri kwa namna mbaya unapomwangalia mwenzako, na hilo wakati mwingine linawezi kulizuia, lakini lazima udhibiti kile ambacho unafikiria. Hebu nisikie. Kama Mungu atafungua, kama ungefungua akili ya mume ambayo anakuwazia juu yako wewe, kama ungejua kila kitu ambacho mkeo anafikiri juu yako, usingelala. Hamwezi kulala chumba kimoja usiku huo. Sidhani, sijui kama umewahi kusikia kisa hiki ambapo ajali ilitokea na mtu mmoja akapona. Mwingine mnamjua mchungaji Mgogo.
Na huyu mume akawa anaeleza kisa kwa mke, na huyu mwanamume akasema ajali ilikuwa mbaya kabisa na watu wote karibu wote walikufa isipokuwa mimi. Na wale waliopoteza wenzi wao, wa ndugu zao,
$1,100 US.
na wamepata karibu dola 1,000, dola 1,000. Akamuuliza huyu mke, akamuuliza mmewe, ulikuwa umeketi wapi? Kwa maneno mengine, ungeondoka.
I thank God because
Namshukuru Mungu kwa sababu
the brain is covered
hii ubongo umefunikwa na moyo umefunikwa.
and the heart is covered. But when you feel
Lakini unapojisikia kama una mawazo hasi yanatawala ndani yako juu ya mtu mwingine, hebu jichunge.
everything you think about your spouse is
Sio kila kitu unachowaza juu ya mwenzi wako ni kweli.
You may be wrong.
Unaweza kuwa umekosea.
And if you will keep on thinking,
Na kama utadumu kufikiri, kadiri unavyoweza kufikiri, kurudia lile wazo, kadiri unavyolirudia, kadiri unavyolirudia, ndivyo ubongo unavyoshindwa kutofautisha kama ni kweli au la. Hivyo kama una akili kiasi cha kutosha cha kutambua mawazo hasi yanapoingia kwenye ubongo wako, lazima utathmini unachokiwaza. Na unapotambua ya kwamba kitaleta matokeo hasi katika ndoa yako, ni bora uwache, na unaweza kubadilisha mawazo.
They don't entertain resistance,
Ndio
disagreement, but they
watu hawa hawaendelezi na kuendekeza namna ya kukinzana na kutokupatana. Wanakumbatiana, wanakumbatia mahitaji ya kila mmoja ya mwenzake. Hakuna aliye mkamilifu. Huo uelewa.
No one is
Hakuna aliye mkamilifu. Hakuna.
Only God who
Ni Mungu peke yake aliye mkamilifu.
I know there's some people who cannot even say that I am sorry. Yes.
Ninajua kuna watu ambao hata hawawezi kusema ninaomba radhi, nimekosea. Inahitaji zoezi, ni lazima ufanyie zoezi. Lakini lazima uelewe ya kwamba wewe hauko sahihi wakati wote. Unaweza kuwa umekosea. Fungua malango kwa ajili ya kusahihishwa. Ukiona baadhi ya familia zikifamilia, moja ya sababu ni kwamba hawaendekezi hali ya kukinzana na kugombana. Kama unataka kuwa na ndoa yenye furaha,
Find to be right always.
usijitafutie kuwa sahihi muda wote. Nyakati fulani inabidi upuuzie mambo.
There's some things you have to ignore. No
Yapo mambo ambayo haipaswi uwe na ubishani. Jiangalia jambo ambalo linahusika na uone kama kweli ni je, inalipa au haifai, iache tu.
Complaining about something not good when you are eating your food. You can go and cook for yourself.
Kama unalalamika juu ya kitu ambacho sio kizuri juu ya chakula, nenda kapike mwenyewe.
Why are you fighting?
Kwa nini unapambana?
Told you to cook this way.
Nilikwambia upike hivi.
Why are you giving me? No need of fighting.
Hakuna haja ya kupigana. Nenda kapike tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. No need of fighting.
Hakuna hitaji la kupigana, la kugombana.
You told them to put shoes there,
Uliwaambia waweke viatu pale,
and now shoes are here.
na sasa viatu viko hapa. Hakuna haja ya kupiga kelele.
Just wait when they are watching at you.
Hebu subiri wakati wanakuangalia, chukua viatu, weka viatu mahali vinavyopaswa kuwa.
That's the lesson.
Hilo ni fundisho tayari.
The more you fight,
Kadiri unavyopambana na kupigana, kadiri unavyozidi kushikilia hasira, unajiua mwenyewe.
The Bible says in the book of Philippians
Biblia inasema katika Wafilipi sura ya 2 fungu la 4, kila mtu Asiangalie mambo yake mwenyewe haleluya, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Yes.
Ndio.
One of the poisons
Moja ya sumu zinazoua familia nyingi leo ni ubinafsi, umimi. Ninataka mimi, mimi nataka chakula kizuri, nataka pesa yangu, kila kitu. Hapana.
When you come to marriage,
Unapokuja katika ndoa, tuko wamoja. Haleluya, Tuko wamoja.
we are one. John Gottman, the professor here, about him, he says,
John Gottman, nimekuwa nikizungumza juu yake.
intelligent a couple,
Kama kadiri wenzi katika ndoa wanavyokuwa wazuri katika akili ya kihisia, ndivyo wanavyoweza kuelewana na kuheshimiana na ndivyo ndoa inavyoweza kuwa nzuri, na ndivyo wanavyoweza kuishi kwa furaha zaidi. Kama ambavyo wazazi wanaweza kufundisha watoto akili ya kihisia, ndivyo ambavyo hiyo stadi hawa wenzi hawa wanaweza kujifunza. Hebu niangalie, nitazame.
I was not the way you think that I am.
Sikuwa hivi kama unavyoniona nilivyo.
Who can revenge, could revenge everything, it was me.
Kama kuna watu ambao wangeweza kulipiza kila kitu, nilikuwa mimi.
Yes.
Ndio.
If I show you here, you will see some wounds of fighting.
Kama nikikuonesha miguu yangu utaona makovu ya kupigana.
Hit me today, make sure that tomorrow,
Kama unanipiga leo, ni ungepiga leo na kuhakikishia kesho ningekupiga.
7 days,
Hata kama ingechukua siku 7,
sure that I am the winner.
nilikuwa nahakikisha kwamba mimi ndiye mshindi.
One day I was chairing church board.
Nilikuwa siku moja nilikuwa mwenyekiti wa baraza la kanisa, na mmoja wa wazee wa kanisa akanidharau.
I know you want to know what happened.
Najua mnataka kujua kitokea nini.
And then one person was looking at me who knows me during my young age.
Na kisha Na kuna mmoja alikuwa anatazama akinijua wakati nikiwa kijana, akanitazama, akaniambia baadaye, akaniambia, mchungaji, nilikuwa naomba kichwani moyoni mwangu, nilikuwa namwambia Yesu,
This person don't know what kind of pastor is dealing with.
huyu mtu hajui aina ya mchungaji anayeshughulika naye. Lakini baadaye, baada ya kunidharau na kuniteta vibaya nisikujibu, nikaendelea na mjadala, na hivyo nilipotoka, huyu mtu ananijua sana akanifuata, akasema, wewe ni yule yule. Nikamwambia huyu ni mtu mwingine.
He said, what happened?
Nikamwambia, akaniuliza kilitokea nini? Nikamwambia siku moja nilipokuwa na hasira,
Locked myself in my room.
nilijifungia kwenye chumba, nikamwambia Yesu,
I will never get out of my
sitatoka kwenye magoti yangu mpaka unibadilishe.
I was a person,
Nilikuwa mtu ambaye
I failed to revenge,
kama nashindwa, ningekuwa nikishindwa kulipiza, ningekuwa natetemeka.
Tell you about Jesus,
Napokuambia juu ya Yesu anayeweza kubadilisha, najua ya kwamba anaweza kukubadilisha.
Nowadays you can do anything to me
Siku hizi unaweza kufanya lolote na kutazama tu,
because the one in me know how to revenge.
kwa sababu aliye ndani yangu hajui namna ya kulipiza, na huyo ni Yesu.
And that is Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
Why saving your marriage is the best idea.
Kwa nini kuiokoa familia yako, ndoa yako ni jambo au wazo lililo bora sana? Tunayo changamoto, na hii nimekuwa nikiitaja kila mara.
The social media
Jamii, mtandao ya kijamii na namna ambavyo jamii inafafanua na kufasiri ndoa ni tofauti na Biblia.
Nowadays they
Siku hizi watu husema
if it doesn't work out,
kama haifanikiwi wewe tembea, ondoka. Hapana, hapana.
your parents stayed there
Wazazi wako walikaa pale kwa muda mrefu, na hata sasa.
for long time. Why do you want to walk out?
Kwa nini unataka utoke?
And then they say, Pastor,
Na halafu wanasema, mchungaji, nimekuwa nikijaribu kila kitu lakini hakuna mafanikio. Ndiyo, kaa mle. Kuiokoa ndoa yako ni wazo zuri. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni taasisi takatifu ya Mungu iliyojengwa na Mungu mwenyewe. Rafiki zangu, inapokuja swala la ndoa, inabidi ukabidhi kila kitu kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye pekee yake awezaye kukufundisha.
Just think about Jesus
Hebu mfikirie Yesu
and your behavior.
na tabia zako, unajijua mwenyewe, sivyo?
You know how good you are.
Unajua ulivyo mzuri na jinsi ulivyo mbaya, unajijua mwenyewe. Ukiniambia hujijui, unadanganya, unadanganya, unajijua ulivyo. Hebu mfikirie Yesu akikutaliki wewe. Hebu fikiria hilo. Hivyo kabla hujafikiri juu ya kumtaliki mtu, hebu mfikirie Yesu akikutaliki wewe.
Good marriage can give you
Ndoa nzuri inaweza kukupatia miaka mingi zaidi ya maisha. Haleluya.
And then the bad one?
Na iliyo mbaya,
What about the bad one?
ndoa iliyo mbaya vipi?
You know it.
Unaifahamu?
Bad marriage.
Ndoa iliyo mbaya inaweza kukupunguza urefu wa maisha yako.
We now know that unhappy marriage can increase your chances of getting sick.
Sasa tunajua kwamba ndoa isiyo na furaha inaweza kuongeza uwezekano wako wa kuugua kwa kiwango cha asilimia 35. Tunajua sasa ya kwamba ndoa isiyo na furaha inaweza kuongeza uwezekano wako wa kuugua kwa kadiri ya asilimia 35 na hata kufupisha maisha yako kwa kiwango cha wastani wa miaka 4 hadi 8.
Yes. Why?
Kwa nini?
I will just mention these few points, but I believe that
Ninazitaja point hizi chache, lakini
in detail.
nazitaja hizi chache, lakini Daktari Chidi na Mama Finley anaweza akaeleza kwa ndani zaidi. Kuna hiki unapokuwa na hasira, ile kichocheo cha hasira kinafunga uwezo wa kulinda mwili. Hivyo ukiwa na vijidudu vyovyote mwilini, moyo, akili yako itatoa amri ya kwamba weka damu kule chini.
You see? Just make sure that if there is wherever the blood is, make sure that you bring
Hakikisha popote damu ilipo, hakikisha kwamba ile damu yote inaletwa miguuni na mikononi
and your hands, muscles can be strong,
na kwenye mikono, ili misuli ziwe na nguvu kwa ajili ya kupambana au kwa kukimbia.
fighting So, Pastor, I don't understand you. Okay, listen to me.
Hebu sikiliza vizuri.
When you see a lion there,
Unapomwona simba pale na una kijidudu cha kukupa ugonjwa,
you have bacterial infection. Command you to run away
ubongo wako utakuamuru kukimbia na itakwambia
from the lion with bacterial infection later.
tukimbie simba, tutashughulikia huyu mdudu baadaye.
So if your marriage is under pressure,
Hivyo kama ndoa yako ipo chini ya katika shinikizo, hicho kichocheo cha cortisone kinakuwa juu zaidi, na kwa hakika ulinzi wa mwili wako unashuka. Ndoa iliyo nzuri inachochea ulinzi, mfumo wa ulinzi wa mwili. Hivyo kuokoa ndoa yako ni wazo zuri. Ndoa iliyo nzuri inaleta mazingira mazuri kwa watoto na wazazi na wandugu zako wengine.
Think about couple who are fighting every day.
Hebu fikiria juu ya wanandoa ambao wanapambana, wanapigana kila siku, wakipigiziana kelele. Sitasahau kamwe hili.
By nature, I love children so much. Even when I'm
Kwa asili ninapenda sana watoto,
but wherever kids are,
lakini popote watoto walipo naweza kuwaona.
anything happens to a child, I stop preaching.
Kwa hivyo chochote kinachotokea kwa mtoto ninaweza kuacha Naweza kuacha na kukimbilia watoto. Nakumbuka siku moja baada ya hubiri tukawa tukisalimiana
One little girl followed me.
na mtoto mmoja mdogo wa kike akanifuata. Akasema, mchungaji, mchungaji, nataka kukuambia kitu. Na hivyo
Her dad was watching.
na baba yake alikuwa akitazama na akaniambia, je, tunaweza kutembea?
Just hold my hand.
Na nikamshika mkono tukatembea. Hebu muombee baba, anampiga mama yangu.
Even this morning,
Hata leo asubuhi kabla ya kuja kanisani alifanya hivyo hivyo.
I remember when we were conducting our evening session,
Nakumbuka tulipokuwa tukifanya mkutano wa jioni, huyu mtu akanifuata.
girl was talking to you about something. Tell me what is that?
Nilimwona binti yangu akikwambia juu ya kitu fulani, niambie kilikuwa kitu gani.
Just assume it's you.
Hebu jifikirie kama ni wewe, kwani ungesema hilo?
Anyway, I'm telling you this story because
Nakwambia ni kisa hiki kwa sababu kiko wazi,
God changed this person. And then one day he stood and
kwa sababu huyu mtu alibarikiwa kwa ubadiliko na akasimama na kutoa ushuhuda mbele ya kanisa,
we were praying for you.
na nikamwambia tulikuwa tunakuombea. Amina.
Good marriage brings good environment to the children and other relatives.
Ndoa nzuri inaleta mazingira mazuri kwa watoto na wengine. Kwa nini zingine zinafanikiwa na zingine zinashindwa? Kutatua matatizo bila msaada wa Mungu au hekima ya Mungu. Niliwaambia juu ya kitabu chochote unachonunua katika unaponunua televisheni au mashine yoyote, cha kwanza unachopata ni kijitabu cha mwongozo. Wachache sana wanachukua muda kusoma kile kijitabu cha mwongozo, iwe ni simu, iwe ni chochote. Huwa tunafurahia kile chombo, unaenda moja kwa moja katika simu, nataka kufurahia, lakini inachukua muda.
But when you read the manual,
Lakini unaposoma mwongozo, kila kitu kipo mle. Kama unataka kujenga familia yako, nenda kwa Muumba ambaye ndiye mwenye mwongozo. Tafuta hekima kutoka kwake. Kila kitu kiko kwenye Biblia. Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee hekima au ufahamu wako mwenyewe. Hiyo ni Mithali 3 fungu la 5. Tunaendesha familia zetu kwa kutumia mbinu zile zile tulizoziona wazazi walipozokuwa wakizitumia. Lakini nikwambieni rafiki zangu, hauwezi kulinganisha ndoa za wakati huu na wakati uliopita. Huwezi kulinganisha.
Days when our parents were getting married,
Siku zile wazazi wetu walipokuwa wanaoana, kila kitu kilikuwa kinatawaliwa na jamii. Wanawake wasingeweza kusema chochote, hata kama alikuwa anapitia matatizo makubwa katika ndoa, wala asingeweza kutamka hilo kwa yeyote. Unakaa kimya, unarudi nyumbani, unasema, wanakuuliza kama ukitaka kurudi nyumbani, ukisema tatizo ni nini, watakwambia kama ni hilo tu, rudi kwako.
But nowadays,
Lakini siku hizi huwezi kufanya hivyo.
so you have to find wisdom from
Hivyo lazima upate hekima kutoka kwa Mungu. Muulize Mungu akupe uongozi wa namna ya kushughulika na tatizo. Usiharakishe.
For us who knows Christ,
Kwa wetu wale ambao tunamjua Kristo, lazima tuwe tofauti na wengine.
knowledge of knowing Jesus Christ,
Tunayo fursa ya kumjua Yesu Kristo. Chukua muda kuomba.
will give you wisdom.
Mungu atakupa hekima.
The Lord said,
Bwana anasema, nitakufundisha njia ambayo inabidi uifuata, katika Mithali 32:8.
teach you the way.
Tunahitaji aina hii ya hekima. Hakuna ajuae kila kitu. Tunamhitaji Mungu.
Lack of knowledge,
Kutokuwa na hekima ilikuwa Zaburi 32 fungu la 8. Kushindwa kuwa na ujuzi ndio inaleta shida.
Katika Hosea 4:6, Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu umekataa hekima, maarifa, basi nitakukataa, nitakukataa, nitakataa watoto wako. Kwa kweli, wanaume wote mnapaswa waishi kwa hekima sana na wake zao. Inabidi utumie hekima sana.
Dealing with a woman needs wisdom.
Kushughulika na mwanamke kunahitaji hekima.
Dealing with a person
Kushughulika na mtu ambaye anatumia hisia na mhemko zaidi ya mantiki inahitaji hekima.
Today I was preaching in Gloryland Church there.
Leo nilikuwa nahubiri katika kanisa la Gloryland.
You may see your wife is crying.
Unaweza kumwona mkeo analia.
She just went to attend a funeral.
Alienda tu katika mazishi mahali na analia kweli kweli.
Then just ask her,
Muulize tu, unamfahamu yule mtu?
do you know the person? She will tell you no.
Atasema la.
Now, why are you crying?
Sasa kwa nini unalia?
She will tell you, I was just looking at the kids
Atakwambia, nilikuwa naangalia wale watoto
who lost their mother.
waliopoteza mama yao.
Do you see this?
Je, unaona hili?
A man cannot cry for that.
Mwanamume huwa halilii hilo, lakini wanawake wanalia.
Have so-called reflective feeling.
Wana ile hisia inayoakisi. Wanaangalia watoto, wanafikiria juu ya watoto wao, na hivyo inainua hisia zao, na hivyo wanalia.
So when you deal with a woman,
Hivyo unaposhughulika na mwanamke akija kwako, na hata kama anakuja kwako na kusema siku hizi
don't go out anymore, complaining, blah, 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 blah,
hatutoki tena, akinung'unika hiki na kile,
They may talk faster than us.
lakini unajua pia wanaweza kuzungumza kwa haraka kuliko sisi, wana maneno na misamiati mingi kuliko sisi.
My brother,
Kaka yangu, ndugu yangu, unaposikia hayo, tulia kwanza,
just keep quiet. You have to meditate on it.
fikiria hilo.
She doesn't mean that she's complaining.
Hamaanishi kwamba ananung'unika.
Understand feminine language.
Lazima uelewe lugha ya kike.
Of all those statements is just a single statement.
Maana ya maneno hayo yote ni moja.
I would like to go out with you.
Nataka kutoka na wewe.
Let's stand for the word of prayer.
Tusimame kwa ombi.
Heavenly Father, we thank you for this wisdom from you.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa hii hekima itokayo kwako. Asante kwa sababu tusaidie kwamba tusisikie tu, lakini tuweke katika matendo. Katika jina la Yesu tumeomba, amina.